Okay guys, hello. Let's start TikToking. Tap tap screen.
Mie.
Guys, mambo.
Will you marry me?
Hi guys.
Kaunanipenda mie.
Hello Vivian.
Will you marry me?
Uwe kaunanipenda mie.
Will you marry me?
Kaunanipenda mie.
Will you marry me? Kamtoto ananidekea, nikinuna unichape, nikitema mate unisamee. Ntampa moyo, ntampa moyo, ntampa moyo, ntampa moyo.
Oye. Ah, tena nautunga wimbo huu kwako my wife. Yani ulivyoumbika mama, ninasema wow. Oh mama, zungusha ulingo, wacha maringo, napende meshinda na malaika mama, utamu wako ninahisi.
Naitwa Lina. Mami, naitwa nani?
Mi naitwa Lina.
Oh, Lina, nice to meet you.
Thank you.
Karibu.
Welcome.
Okay, sa Lina, mi naitwa Alvita na natokea kule pande za huko chini, ukivuka daraja ukiteremka kule chini
Daraja gani hiyo, sister?
Kuna maji fulani kwa mto fulani pale chini, hiyo maji inapitanga mingi mingi hapo.
Oh, hii inakuanga mingi mingi ni watu wanaenda kuswim.
Eh, hapo penye watu wanaendanga kuswim. Sasa hizo nyumba ziko hapo room number 2, room number Eh, ukivuka mto kuna nyumba ziko juu kidogo.
Ukivuka huo mto ama? Oh, hiyo ni poa.
Eh, hapo ndio
Nishaipita huko once, but mi nakaa huku side ya huku juu kwa ukipita po water supply.
Oho.
Alafu after hapo kuna ghorofa ingine hapo juu. Sasa hapo ndo nakaa.
Oh, hapo penye wameandika Lake Victoria.
Eh, sasa nakaa floor number 2.
Eh, hiyo ni poa.
Yeah.
Oh, na huku unafanya nini?
Huku nilikuja tu ni masomo tu ndio imenileta huku.
Oh, unasoma shule gani hapa karibu? Juu institution ni mingi.
Hapa mi nasoma na shule ingine iko karibu na hiyo ni Shakaviga.
Oh.
Mm.
Nikaa nauliza unapenda kufanya nini during leisure time yako?
Mi napenda tu kuwatch video, alafu sometimes naendanga kuswim hivyo tu.
Na unajua kuwatch video inakuanga mara mingi. Kuna video different type. Kuna zile za church videos, kuna video zingine unajua zinakuanga na tabia mbaya mbaya hivi.
Mm.
Asa wewe unapenda kuwatch video gani gani?
Anyway, mi usiwatch hizo maporno na watch hizo ma celebrities.
Hey, guy.
Oh, hiyo ni
Hey, a beautiful lady.
Sawa hivyo.
poa.
Mm.
Eh, hata mimi nimewaona tu.
Juu mi pia napenda kuimba sana sana.
Hey, sasa ni sister.
Poa sana.
Poa.
Hey, mimi naitwa Alex.
Hiyo ni poa.
Oh, poa kukujua.
Na ni kama sijui nawafananisha ama nawajua. Unajua kama tumekutana kwa mahali fulani hivi.
Mahali wapi?
Unatufananisha na nani?
Kulikuwa na party fulani ya beshte yangu ilikuwa huku hivi Cheptulu kidogo tulikuwa tuna perform hivi.
Mm.
Mm.
Hata I think pia
Ah, party inakaa aje kwanza?
Ah, ni
Inakaa aje?
I think hawa watu tulikuwa nao huko kwa soko.
party ni party tu ya kunini. I think so. Yeah, wewe ndio unaitwa
Ah, mi naitwa Alivita.
Eh,
Alvita.
Mm.
Mm.
And you?
Mi naitwa Lina.
Hey, nice to meet you. Wewe ni beshte yangu hivi.
Hii ni poa.
Yeah, tumeokoka but
Tuna
Yeah.
hey, life is that.
Umeokoka na unavaa hivyo kofia jamani.
Na haki.
Ah, sasa unajua wanasema kila mtu na fashion yake, unaona?
ni ya usanii. Eh, hiyo ni ya
Mm.
Eh, mimi ndo
Na
usanii ya
nimetokea hivi.
by the way huyo anaitwa nani? Hajatuambia jina.
Fred. Hii inaitwa Fred.
Oh, Freddy.
Eh,
Oh, poa kuwajua by the way.
Ah, hiyo ni poa.
Mm.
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 Sasa mlikuwa mnazunguka mnafanya fanya?
Mfanya.
Ah, unajua tuko tu idle sasa tunapiga tu zoezi kidogo kutembea.
tuna tuna tunazunguka zunguka tu.
Mm.
Mm. Na nyinyi mbona mmekaa hapa peke yenu hivi?
Eh,
Ah, si tulikuwa tumekaa tu tunapiga story.
Kwa mastori tu.
Si unajua ni leisure. Sasa brother, si mnaweza tujoin tupige story tu enjoy tu join.
Haki.
Eh.
hata sisi tulikuwa na haraka haraka, tulikuwa tunateremka huko chini kutembea tembea, tunasikianga ati oh, nini iko huko juu, kuna mtoni huko juu.
Eh.
Sasa tulikuwa tunaelekea huko, niliona kitu iko hapa, unaweza tusaidia na namba yenu tupatane, ikuwe rahisi sana.
Ah. Ah.
Eh, kuna boys wetu wako huku hivi lakini vile tumekutana hivi hata tukiwa na namba yenu itakuwa easy ku access, unacheki.
Oh.
Mm.
Mm.
So kama si mbaya vile nimesema kuwa join
So mnataka mnataka tununu.
Sasa
Sawa.
access next time.
unaweza nipea namba yako, tunaweza
Nataka tununu.
Hiyo haina shida.
maybe kutana mahali.
Eh?
Unataka tununu.
Eh.
Eh, nataka tu namba tu, yani at least ku access ikuwe communication easy.
Okay.
Natakanga a lot.
Ndio hiyo.
Ni hivyo tu. Save tu Lina.
On save Lina.
Yeah.
Sasa mimi nikupigia Alex, save Alex.
Sawa.
Ah, nice to meet you.
Tunashukuru pia.
Okay.
Bye. Bye. Bye.
Every step we take, every road we choose, learning lessons, growing like a rose, through laughter and tears.
Kama maboys mashamba mashamba hivi wanavaa tu kofia, sijui zinakaa aje.
Unajuaje sasa Ni hivyo. Si wewe unaendanga church, mtu kama huyu unaweza mkiwa na yeye unaweza mfunza how to dress hivyo, like ata change tu, mtu huwa ana change.
Okay, but hata wajakaa yes.
Ila hao mademu anakaa fiti Alafu unaona kama wanakaa church vile vile wanakaa hivi.
Bwana, hata mimi nimewaona. Hawakai church gani bwana.
Alafu sasa
Unaona, sio wametupatia namba zao. Kitu iko hapo itabidi turudi, wacha tuende hivi kwa huyu beshte yetu.
Kwani hao maboys kwani wamekuwa na rada gani?
Tukirudi tutarudi tutawapigia.
Lakini lakini watachange.
Tutaona tuwapigie tuwaulize wako wapi.
Unajua sahii bado sisi wadogo.
Kama watakuwa hapa tuliwaacha hapa ama kama ni karibu na hapo
Sawa.
tutabidi tutawa access na tuwarudie.
Acha tungoje tutaona kila kitu
Bora tuko na namba.
Kitu ya maana
Generation ya saa hii ni mzuri kila mtu akichange akikuwa
Si ndio? Kwanza hii ati ya Gen Z.
Ati Gen Z.
Yafaa tukue tu.
But tutaambia
Kwanza hiyo nini yako ya Bible study, wallahi si nitakupea nusu yangu and then utakuwa unanibip up nikikuja.
hata Hiyo iko poa.
Yeah.
Sasa Alvita, mi nataka niwahi huko kwa nyumba.
We find our way, pursuing dreams, reaching for the day. From the peaks of joy to the depths of night, we find strength in shadows, we shine so bright. Each challenge faced, each victory won, building paths where we once felt none. Life's journey sweet, life's journey's true. With every step we break through, from pain to gain, from fear to love. Life's journey's ours, no need to move.
Vipi? Sijui umetulia na wapi kwa niko natembea tembea, niko na tabatabaka hapa barabarani bana. Sidhani kama nimekuona. Hebu kiasi, kuna mtu nimeona hapa alafu niko nakupigia simu. Sawa? Haya, poa poa.
Every moment there's a lesson to learn. In life's journey, we're never too stern. From the darkest nights to the brightest days, we find hope, we find our ways. With every breath, we find our voice in life's journey. We find our choice.
Alivita.
Yeah.
Wow, a nice name.
Thanks, nashukuru. Wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Smasha.
Oh, Smash.
Umenijua kweli?
Sijakuona, hii sura mgeni.
Lakini huu mtaa wetu.
Mtaa wenu?
Ah, mtaa wetu na umeingia huku siku gani? Ama huku unafanya nini?
Nimekuja huku katika hali ya masomo tu.
Masomo tu. Ah, sasa ndio maana nakwambia huu mtaa wetu, kama hujanijua basi mi naitwa Smasha.
Nashukuru, lakini mtaa wenu wenyewe ni mzuri.
So unaona pia mazingira pia inapendeza ukiangalia vizuri pia hadi unaona penye hapa si ni chuo?
Chuo.
Unaona pia inapendeza pia inavutia.
Nashukuru.
Sasa unaona vile mambo iko pia. Naona pia na unakaa unapendeza pia. Naona umekuwa unaimba. Hey, anajua hii pia ni vizuri sana kwa umri ambao uko ndani. Inaashiria kitu mzuri.
Mimi nimeona tu nikae hapa nijiimbie polepole badala ya kujihusisha na vitu mbaya mbaya hivi. Acha tu niimbe tu.
Hayo ni shwari. Sasa mazuri ya hii mtaa ama. Naweza piga story ama?
Karibu.
Asante, acha tukae tupige story. Mazuri ya huku.
Mimi nimependeza tu na weather ya huku iko sawa.
Na mazuri mengine najua pia mazuri na kitembea pia. Unajua vipi sisi vijana pia nimekupata pia ukiimba. Unajua vijana pia tukitembea pia wakati mwingine pia napata vitu zingine kwa maybe kwa route tunatembea pia inakuwa ni mengi pia inakuwa machache.
Sasa hapo kwenye umesema tu hapo kwa vijana. Vijana wengi mtaa kwenye hii mtaa like mienendo yao ni mibaya, like wao hawajui ile njia ya Mungu. So wengi wao unapata wengine wanatumia bangi, mtu anatembea tu ni kaa sijui anakaa aje, hadi unashtuka.
Tunaogopa kutembea.
So nataka kusema umetembea tembea umeona ni kama vijana pia wa mtaani ni kama pia
Kama hawamjui Mungu, hawana ile njia nzuri ya mafunzo ya Mungu. Yeah.
Lakini kama ni hivyo basi, unajua wakati mwingine pia ukimpata mwingine kwa mtaa, maybe ni mgeni, kitu kama hiyo, maybe atakuwa amekuja na badiliko kama mimi ndio huyu bana nakuja hivi. Nimekuwa nimwambia nimekuwa hapa but sasa niko nakuja hivi already. Hadi nishakuona.
We find our voice in life's journey. We find our choice. Life's journey's sweet. Life's journey's true. With every step we break through. From pain to gain, sincere to love.
Bro.
Ah, inakuwaje mzee?
Poa sana, vipi?
Ah, mimi ndio huyu bana.
Ya mimi ndio huyu bana, naona umetulia bana.
Nimetulia tulia hapa kidogo kidogo mzee.
Na umekaa kwa jua bana.
Bana, mambo haikaliki kichwani mzee bana. Story mob nini, nafikiria nini?
Fikiria nini tena hiyo?
Mambo unajua mapenzi, kuna watoto fulani nimeona mahali hivi. Sasa ni kujipa mzee.
Wewe nakuona wewe bana. Ati nini tena?
Watoto bana, kuna watoto wawili waroro wamenipa stress kidogo mzee.
Hey, wewe mambo yako hujaacha bana.
Ah, hiyo bado sijaacha mwanangu. Hiyo bado sijaacha bana.
Hey, hapana bana. Hii mambo inafaa unapunguza kidogo bana.
Sasa unajua sasa ile intention leo unakutana nayo intention nayo unacheki.
Ai, lakini bana unajua wakati mwingine bana, ona niangusha bana.
Hiyo mambo ya dunia, hiyo mambo ya dunia hiyo.
Sasa hii mambo ya dunia pia unajua inafaa bana.
Una balance kidogo.
Una balance kidogo.
Lakini nitazoea tu, nitazoea. Na kama siku umepotelea wapi mwanangu?
Bana ka bro bana, unajua tu mashughuli bana, mwanaume siku zote bana.
Mwanaume lazima shughuli bana. Shughuli lazima ipige.
Ndio hiyo sasa. Sasa unajua tu sasa. Sasa unajua kama vile umesema tu. Ai,
Hivyo. Lazima tutafute watoto bana. Utalala njaa wewe.
Lakini bana unajua wakati mwingine pia bana unajua calculation pia zinakuwa mob alafu bana. But mambo itakuwa tu sawa bana.
Iko sawa.
Lakini bana hiyo fomu ilikuwa nimepanga ile unajua bana ile.
Hata sikukumbuka jamaa. Sikukumbuka ndio nakukumbusha.
Sasa mimi nilikuwa najua tu bana okay, dated already.
Ah, sawa kimoja.
Haya, Safi.
poa poa. Haya.
Umeshindaje jana toka tuachane?
Mimi nimekuwa fine. Maybe wewe.
Hadi mimi nimeshinda poa. Nifika tu hivi kwa nyumba usikie. Nikashinda tu nikaboeka boeka tu hapo.
Sasa ukakula nini?
Sasa tu nikapika kwa rice, unajua tu kawaida ya kwa
Kawaida. Yaani by the pia mimi nilikuwa hiyo rice na sauce.
Hiyo ni poa usikii sasa. Sasa niambie. Mimi nilikuwa nimekumiss jana usikii.
Hadi mimi nilikuwa nimekumiss Alivita yake.
Hiyo ni poa. Sasa nipeko mpango yako, plani yako.
Mwida, venye nilikuja ile day nikaangalia environment like imenipamba tu and I can transfer from that my institution nikama hapa hivi. Sasa sijui kama kuna kwa nakuanga allowed.
Imagine iko available. Iko allowed, imagine wewe kuja. Mimi kwanza nitafurahi. Unajua mimi nakaanga tu lonely. Unajua most of the friends wanakuanga wanatoka ile high background. So unajua kukaa na
Kabisa ile kujionyesha.
Anajiona sasa wanakuchukua ile low life.
By then nitakuja hata next time I think so. Nita communicate na wazazi then tutaunda maneno by then.
Alafu unajua nini sasa sijakuambia dada yangu usikie.
Niambie. Niambie.
Hey, si nakumbuka ile siku tulikuwa tumekaa na wewe pale hivyo. Hey, si unaona kwa wale maboys walikuja. Usikie kuna mmoja. Hey.
Huyo nani Freddy ama juu nakumbuka Alex ndo alinipea namba.
Huyo sasa huyo alikuwa amevaa t-shirt ya mstari stari hivi.
Huyo ni Freddy, alikuwa anaitwa Freddy.
Nikwambie huyo kijana amenibamba usikie.
Sema walai.
Walai, na ujue mimi nakuanga nilioleka hadi.
Ulioleka?
Usikii. Nakwambia nilioleka. But sasa sijui kama huyo boy wangu atakubali. But mimi napenda huyo kijana. Nilishinda tu.
Aki, unajua hata mimi Alex huwa tunabonga naye by that.
Hiyo ni poa. Usikii mimi tangu tu Hujaoleka.
But mimi sijaoleka.
Hey. Lakini
From the darkest nights to the brightest days, we find hope.
Sasa kwa mtaa wako ba. Hiyo unafanya nini sasa?
Mimi niko tu base manzee, ndo nashughulika na hii marenga yangu mzee.
Sawa, acha nikuje hivyo. Nikifika nitakwambia utajua nini sasa.
Unajua inafaa tufanye mambo. Mimi niko tu base manzee. Oya ki.
Naona uko
Bana, mimi niko mtaa mzee bana.
Eh?
Hii mrenga yangu unajua hii mrenga yangu nilitoka Wasegeto pale manzee.
Nani alikupea hii mrengo yako bwana?
Hii mrenga yangu bana nilitoka, unajua tu busy yetu so yako unajua hujajua mimi busy yangu wenyewe napiga bana. Ukiona wazee tumeweka hivi dread, jua tu bana mambo ni mbaya.
Oh. Eh?
Lakini kama siku nazo.
Eh bwana. Bwana mimi ndiye hapa.
Nataka kuona bana umepotea.
Kutoka hiyo time bwana ndio nakuona sasa hivi bwana.
Kwanza umenikumbusha.
Eh?
Hao mademu kuna tu mademu fulani walikupea na
Na nikamtuma yeye.
alikwambia mnaweza oa.
Ai.
Ai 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 ai.
Acha tuende huko tuone kama itaenda successful. Itabidi nimemleta leo kwa Kenya.
Sasa sijui mrenga yangu, sijui mrenga yangu, sijui kwa mafuta twende, lakini haina shida, haina shida.
Nitaenda na huko kwa eh?
Hii mrenga yangu haina mafuta, si ndio?
Eh.
Wacha sisi tunaweza jipeleka tu wenyewe, si ndio?
Tunaweza jipeleka, si lazima tujipeleka, tunaweza tuenda hivyo kawaida yetu bwana.
Si ndio? Tunaweza enda tu wenyewe tuongee nao, alafu tujue venye itakuwa bana.
Eh? Eh, hii mrengo yako bwana.
Lakini ndio mrenga yangu ndio hii bana, hii mambo pesa ndio hii.
Mrengo iko sawa. Eh, wewe.
Nikiwaambia wazee na ujanja bana.
Eh, hii mrengo yako bwana.
Bana, lakini sasa shida ni pesa mwanangu.
Eh.
Unajua hiyo ni mali inaweza saidia. Lakini acha tuende tuone venye
Acha tuende tuone vile atatuambia. Acha wanaume.
au sio? Ndio sasa ulikuwa umeniambia oh demo nilimpigia akaniambia.
Nilikwambia nitaenda huko kumuona. Ndio hata Christmas. Nitampeleka nyumbani wazazi wa jioni, huyo ndio msichana wao mwenye nimeamua kuwaekea kwa
Na imagine mimi nikimpigia yangu bana inaingia tuelewane vipi? Na hata sinda nzuri bana.
Eh? Mungu alikuwa na mpango zake bwana.
Sasa ni
Sana mkaze.
tuko wazima labda nyinyi.
Long time tangu muende bana.
Eh?
Na mnapenda kutembelea tu pamoja.
Hata huyu ndo ametoka tu kunitoka kazi huko nyumbani.
Natoka kwake alikuwa kazi nikaenda
Ametoka kunitoka.
Unafanya kazi.
Mimi nafanya kwa accountant but sasa nilikuwa ndo nawasha mrenga yangu pale. Wakaingia.
Accountant.
Yeah, ma accountant but yeah.
Anyway, jikazeni walai. Poa. Kama aje bana.
Ni shida mmekaa kwa jua.
Eh.
Lakini kama siku
Sasa niko poa sana.
pia mimi niko poa. Ni kung'ang'ana tuna life.
Yeah. Si ndio?
Ndio life lakini si ndio?
Maisha ni kupambana tu. Kung'ang'ana tu.
Lakini unakwanga na mtu.
Ha?
Mtu.
Anyway, mi nilikuwa na mtu but
Sasa nilikuwa nimeambia wazazi nitoka hivi niliwaambia nitaki leo
nikamdamp ya tabia zake.
Oh.
Yeah. For now I'm so single.
nitarudi msichana nitakuletea kwanza
But enjoy.
Hivyo tu ndo life hukuwa by
wazazi hapa kwa hata nikikuta kabla mpango hivi hata
But sasa unajua ni vigumu kupata mademu wazuri kama wewe wanaenda hivi.
Aki,
I appreciate. Pia mi
hiyo ni poa.
ndio.
Yeah.
Pia mimi na fix mambo hapa hivi. Mazeka unaweza furahia tu meet at home. Inaweza kuwa poa. But yani
Every step we take, every road we choose, learning lessons, growing like a rose, through laughter and tears. We find our way, pursuing dreams, reaching for the day. From the peaks of joy to the depths of night, we find strength in shadows, we shine so bright.
Muda si mrefu nimekuwa na
Smasha.
Leta tu waone.
Bana smasha tu
Unasema aje tumasha?
Kwani mwajuana?
Niko poa.
Huyu tunajuana, huyu ndugu yangu, huyu ndugu yangu tunajuana na yeye.
Eh bwana, umepotea bwana.
Bro bana.
Kama just a friend.
Kwani mnajuana?
Huyu ndo mshangaa, mnamjua?
Maajabu.
Unajua bana, sikuwa na agenda wapata hapa bana.
Sana.
Aleko.
Sikuwa na agenda wapata hapa.
Unakumbuka huyu jamaa?
Huyu jamaa tulikutana na hii place ilikuwa kwa msitu pale.
Huko
Ilikuwa nachora form bana,
Oh, ile fomu ya
Haukufanya,
hey, lakini haina noma.
haukumaliza hiyo form hata bana.
Basi sasa mimi Smasha, mi ndo demu yangu ndio hapa nilikuwa najaribu kujitetea kidogo.
Eh?
Lakini sasa mambo haiendi sawa.
Smasha.
About hiyo mambo nilikuwa nakwambia.
Nilikuwa nakwambia napanga kuletea mzazi nyumbani wa kuwasaidia kazi. Nimepata ndio huyu anataka tuende niwapelekee shule zikifunguka, juu amerudi long holiday, anafaa rudi shuleni mwezi wa 9.
Alafu oh, hii ni vizuri bana, yaani mnafikiria sasa kujenga familia.
Eh.
Lakini bana, unajua hii life bana pia wanasema acha na kujituma kwanza, wanasema ati every choice is with a consequence.
Hey. Lazima kujituma.
Eh.
Okay.
Si ndio?
It's okay.
Au sijui nikiwa
Lakini kama unajua wa madada ama mlijuanaje nao madada? Juu kama
Eh?
Ai, hapana, unajua tu, lakini bana, unajua hii life pia.
Unajua aje?
Tunaishi kwa kujengana, si ndio?
Ndio.
Huyu amesema anataka kuleta, anataka familia. Huyu naye amesema amepata hapa. Hey! Iko shwari, iko shwari.
Ndio hiyo sasa.
Iko shwari.
Mrengo fulani kako pale bali pale manze. Iluko pasta, wewe anakaa pasta, wewe anakaa pasta. Ah, angalia hata kiatu. Wewe ujiona.
Oh, Fred. Ah, Fred. Unajua hii maisha pia, nimwambie tu bana, hii maisha choices have consequences. Si ndio? Hasa vile mmesema tu bana, huyu amesema anataka, huyu anasema Sawa. Iko sawa. Lakini bana, unajua hii maisha pia kuishi Lakini unajua pia kuishi hii maisha pia na umjui Mungu ama pia hautendi kulingana na mapenzi ya Mungu pia inakuwa ni hatia.
Familia yetu wenyewe.
Si ndio? Inakuwa ni hatia.
Kweli.
Huyu last nilimpata alikuwa anaimba akanipendeza. Na unajua wakati mwingine pia kutembea penye uwepo iko pia uwepo unaongezeka, si ndio? Ndio sasa. Au sijui kama lakini bana, acha mimi nitembee hivi. Kozi unajua alinipendeza last time na nilikuwa lazima nimembebea zawadi. So nilitaka lazima nimwachie kitu alafu nikienda hivi.
Guy. Unamwachia Biblia.
Unajua kitembea hii itamsaidia, unajua akikaa mahali popote pia akisoma pia anabarikiwa, si ndio? So acha nimwachie hii at least akiendelea kukaa na zidi kusoma Si ndio?
Anasoma zaidi.
Nyi wengine pia next time nikiwapata hivi na mambo inakuwa sawa. Ndio sawa. Ndio sawa. Karibu. Acha nisiwaribie muda. Acha mimi niende. Tutaonana baadaye.
Haina noma.
Sinyi mkae poa bana.
Haina noma bro.
Ah, bro. Ah, shikilia hapo.
Nitabadilika, nitabadilika.
Ah, usirudi chini. Ah, ushikilie hapo. Sawa. Sawa bwana. Usirudi chini. Sawa. Sawa poa.
Madam, sasa pia sisi tulikuwa haraka, tulikuwa tunaenda huku hivi sherehe fulani. Unajua yani nampeleka kwenda kuparticipate, nimeokoka lakini sijaokoka sana.
But we change.
Ndio. Bora uniombee.
Sawa.
Ah, okay, I will call you back.
I'll continue to pray for you. Nitazidi kukuombea.
Walai, I appreciate.
Sawa. Sasa siwezi ongea. Okay, tutashirikiana then.
Okay, Nitakupigia, acha nifike home.
Usimess namba yangu.
Nikifika pia mimi nakupigia.
Sawa.
Bora ukiona tu Alex hapo hivyo nitakupigia.
Sawa, bye.
Haya, sawa.
Take care.
Hi, Shem Shem. Bye.
Every step we take, every road we choose, learning lessons, growing like a rose, through laughter and tears. We find our way, pursuing dreams, reaching for the day. From the peaks of joy to the depths of night, we find strength in shadows, we shine so bright. Each challenge faced, each victory won, building paths where we once felt none. Life's journey's sweet, life's journey's true. With every step we break through, from pain to gain, from fear to love. Life's journey's ours, no need to move. In the quiet moments, we hear the call to embrace life.